Kila game imewekewa malengo yake maalum ya uhalifu, malengo yake maalum ya uharibifu. Hii ndiyo game inayomshughulisha mtoto katika kufanya uhalifu. Vipi ataiba na vipi anachukua silaha kuua. Tena anasikia raha, maana anapata points katika mchezo wake ule, kuhamasishwa mtoto yule na kutiliwa nguvu ili aendelee katika mambo yale ya ubaya. Na game zingine zinafundisha watoto mambo ya uchafu, mambo ya ukosefu wa adabu, mambo ya kuona wanawake walio uchi, mambo ya kuona mambo shahwa za haram. Watoto wadogo ambao wamefika sinu tamyiz, miaka ya kupambanua baina ya sawa na isiyokuwa sawa, miaka ya kupambanua baina ya haki na batil, anajaza katika bongo lake na katika fikra yake kwamba mambo haya ya shahwa za haramu ni mambo ya kawaida. Athari ya mambo kama haya kwa mtoto baadaye ni makubwa mno na kuzidi umma wa Kiislamu kudidimia na kuanguka katika masuala ya tarbia. Wajibu mkubwa ambao unapotea kwa watoto katika vipindi kama hivi, jambo la kwanza kubwa sana linapotea ni swala. Ndiyo nguzo ya rahisi kabisa kupotea katika mida kama hii. Swala inakimiwa, Allahu akbar, Allahu akbar, vijana wanapita hao, watoto wadogo wanaendelea na shughuli zao. Faradhi ya swala imepotea, na labda kulikuweko na kule nyuma juhudi za kujenga bidii ya mtoto yule kusimamisha swala, lakini kwa sababu ya taksiri ya mzazi ndani ya kipindi kama hichi, tusipozingatia kama wazazi, kinaweza kuleta maafa makubwa sana katika maisha yetu. Tunaweza.